Kila kitu. Mnajua? Hamjui information. Na ndio maana sasa wakubwa zetu ambao wanatakiwa tupe information, even us we are not young suckers. We are not seeking for the information. And our leaders wamekaa. Taarifa zikiwapata, tasema. Nani anafahamu Simbachawene? Kwanza ngapi wanaombeaga taifa hapa? Wenye ajenda na taifa la Tanzania. Sikuulizi swali. Wenye ajenda na taifa la Tanzania. Mnamjua Simbachawene? Mnamjua? Mnamkumbuka mtoto wake alichokifanya? Mnakumbuka? Taifa hatujui kwamba kuna bilateral relations. Kila taifa ambapo kuna ubalozi wa Tanzania kuna scholarship kutoka kila mwaka. Wakubwa wametunyima taarifa. Wanapeana wao kwa wao. Watoto wao wanatia aibu. Juzi juzi hapo mtoto wake karewa, kagonga watu, anakuambia unajua mimi mtoto wa nani? Mtoto mmoja hivi sasa hivi ni waziri, babake alikuwa ni bosi wa hili taifa. Alikutwa na nini? Taarifa. Kuna unajua wewe. Okay. Unajua watu wanaombea taifa, sawa? Kuhusu taifa wanaliombea taarifa hawana. Kuna watu wakawa na kitabu cha Esther wanasemaga Esther ni mkombozi wa Wayahudi kwa mfalme nani? Asuero. Ilikuwa taifa gani lile? Uajemi, si ndio? Wanasemaga mkombozi alikuwa ni Esther. Hapana. Esther alikuwa ni chambo. Mkombozi alikuwa ni Mordekai, kwa sababu alikuwa na taarifa, ndio maana Esther alikuwa anakataa. Nye, hiyo si mnaijua, Elifazi unaijua? Esther 4 ngapi huko? 10 na ngapi? 17 huko huko. Kitabu chenyewe kifupi kile. Elifazi kisome hicho, sawa? Esther akawa anakataa, anasema hivi. Mjomba alikuwa ni anko yule. Mjomba anamwambia, "Oya, hivi mimi nikiwa mjomba wewe mimi nakuhitaji." Mpwa. Mpwa. Bwana. Yule mtesi wako nani? Hamani. Hamani katangaza tufanyaje? Wayahudi wote? Unaelewa hiyo? Nenda kwa bwana wako kule mfuate. Sasa kuna kipindi mfalme anaingia ua wa ndani. Ua wa ndani ni kama sehemu ya ndani ya jumba la kifalme ambapo mfalme anafanya ibada zake za kimiungu. Akishaingia kule, haruhusiwi kuingia mtu mpaka ibada itakapoisha, mpaka yeye atoke kule arudi huko. Kwa muda wa ibada haruhusiwi kuingia mtu, na ukiingia kule amri ni moja, kufanywaje? Mnaelewa hiyo? Esther anamwambia mjomba, nikiingia kule amri ni moja. Mfalme Azizi yupo kule anafanya ibada. Tusubiri kwanza arudi, na ni siku ya 30 sijamtia machoni. Anamwambia anko, ukisubiri tuna mpaka amalize kule, tutakuwa tumesha nenda. Anamwambia haruhusi kuingia mtu. Sasa mjomba alikuwa na taarifa, Mordekai anamwambia kutoenda kwako wewe sio kama wewe utaangamia, ila wewe hauko salama. Hivi mnasoma hiyo au hiyo ni Biblia kwangu? Haujui. Ndio maana sasa una force connection. Sema reverse. Unalazimisha taarifa connection. Una taarifa. Una taarifa gani? Kuna vitu upaswi kuviombea, upaswi. Muda wake umeisha. Miaka 70 imeshafika. Huna taarifa. Ndio maana kesho naomba hapa vitokee information. Una taarifa kwamba wewe ndiye VC ujaye. Una taarifa. Una taarifa wewe ndiye VC ujaye. Kumbe hapa ni kwako, unayo taarifa. Kaka na yule akaniambia mtu anatembea tu barabarani na kula kula, afu ni VC ajaye. Kaka naye ananiambia, na alikuwa ananipiga dongo by the way.
I understand past yake nasemaje? I understood brother. Nikaacha kula kula. Unajua wewe ndio Elifazi. Unajua wewe ndio ndugu yake Ayubu. Afu na nimekumbuka lile neno la Elifazi Mtemani, ndugu ya Ayubu, katika kumfariji kwake Ayubu kile kipindi cha majonzi, naye alisema, tazama, wamepatwa na giza hata wakati wa mchana, wanapapasa mchana vile vile wafanyavyo usiku. Nini nataka kusema? Ule okay, nimehama, sawa. Elifazi, unajua hiyo Ayubu 5 hiyo 20. Elifazi Mtemani nduguye Ayubu. Unajua kwamba kwenye Biblia kuna Elifazi, unajua? Unajua Elifazi Mtemani, Elifazi imani. Taarifa hatuna. Ndio maana watu wengine wanasemaga, na nawaambieni kweni makini na mavazi. Mavazi ni roho. Wewe una taarifa kama mavazi ni roho? Unajua? Mavazi ni roho. Ukivaa milegezo akili na waza kimilegezo milegezo. Mimi ni shuhuda. Finalist safi. You knew me, si nilikuwa hapa first year. Esuvat. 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 Hayupo. Ndio wa kwanza kunileta hapa. Na mimi kumbe nililetwa. Unaelewa? Mimi nimefika hapa na baba vya kuvaa. Alafu nilikuwa nawaza vile ninavyovaa. Huwezi kama maelekezo afu waze kama rais. Haiwezekani. Nilivyoanza kuchomekea. Ha. Ha. Dada kacheni. Mavazi ni roho. Mavazi sikuzuii kuvaa unavyovaa. Pengine ndio ndoto zako, vaa unavyovaa, lakini mavazi ni roho. Mavazi ni roho. Elifazi. Mavazi ni roho. Anakuambia ukweli. Mavazi ni roho. Kama uamini, badili namna ya kuvaa. Mimi unaona hizi nywele ni hazipo. Na ile hazipo, nilikuwa nanyoa mnyofani zinapita huku juu. Mama ananiambia, na hapo unataka uwe nani? Hiyo inachekesha. Mimi shuhuda. Akana nakwambia, finalist mnajua na mnako mwaka wa 4. Mnajua. Mimi nafika hapa Mselawelo. Amen. Brother. Ndio. Wanajua. Taarifa, ana taarifa huyu. Anaweza akanishuhudia mbele za watu. God bless you. Sasa umekaa na choma kibarua. Sawa. Haya. Una taarifa dada. Una taarifa kwamba you are blessed. Una taarifa. Una taarifa. Tukwambia pembeni. Una taarifa. Anet. Una taarifa. Una taarifa. Taarifa zimeondoka. Haya. Sawa. Kuna watu wengine mambo yao yashajibiwa ila hana neno la shuhuda because of the information. Hatusomi vitabu. Daniel anaambia ili uwe na taarifa unatakiwa usome. Sio maombi. Nani alikuwa anaomba, si ndio? Si ndio? Mara ngapi kwa siku? Thank you very much. Alikuwa anaomba. Bado taarifa akawa hana. Ilibidi waje asome. Hivi mnajua hiyo? Hivi kipindi cha Danieli palikuwa pana Roho Mtakatifu? Alikuwa. Alikuwepo. Kwa hiyo Bwana Yesu, nasikia sauti Mwakifwaga. Hata simuoni. Mwakifwaga alikuwepo hakuwepo?
Alikuwa aishi ndani ya Danieli ama alikuwa anaishi? Sijasema mwanadamu, Danieli. Unajua hiyo? Unajua hiyo? Ilibidi akasome. Juzi Orebaga. Orebaga wapi? Amen. Juzi akaniambia mimi na uchungu na taifa. Anasema mtu akisema kuhusu taifa kuchafukwa rohoni nasikia. Baadaye nikamwambia brother, una taarifa? Kanyamaza. Brother, dakika zimeisha. Asante. Brother, una taarifa? Akanyamaza. Muda mwingine Mungu, wait. Okay. Naombea kitu. Ushakuombea kitu usichokijua. Hapo ukajibiwa. Sawa. Ushakuombea kitu usichokijua hapo ukajibiwa. Ushawahi? Hata ukijibiwa ukijui. Si ndio? Mpaka ukijue. Sasa unaombea taifa, unajua mgombea mpinzani ni nani? Watu tufuatilie maombi. I've been praying to be a man of what? A man of that. I've been praying. Alafu siconsider, sifuatilii. Mungu anasema kwa nini sijakujibu? Ufuatilii, make a consideration. Yeah, nani fire Yeremia? Nani yule? Elifazi. Nani? Elia anaomba, panda kule kaangalie kimetokea, hamna, aomba tena. Baba hakwenda mara moja, sio? Magefaga. Hakwenda mara moja. Mara saba. Pray for the first time. Haijatokea, narudi. Wewe umeomba, kuna kamsani kakijinga kweli. Pray leave it to what? Mungu mwenyewe tiisha. Eti omba acha. Unaacha kwa nani? Fuatilia. I'm searching for the wingu. That is my wingu. Piga prayer kwanza, narudi. Vipi? Ngenge imekaza, narudi. Prayer pili, narudi. Ya tatu. I've been praying to my president. Naombea rais. Sasa naombea. Unajua zamani sawa, tumetekwa kijinga sasa hivi. Nasikia kuna uhusiano gani kati ya kanisa na nini? Na siasa. Wewe unamjua Samuel? Shalom. Unamjua Samuel? Sauli unamkumbuka? Sema unamjua kwa sababu umkumbuki maana ukwepo. Unamjua kwa maandiko au unamkumbuka? Ukwepo wewe kumkumbuka. Samueli alikuwa anatoa maelekezo. Wewe Sauli mfalme, nenda kule, kanyonge wote. Baadaye Sauli anafanyaje? Analeta kichwa cha nani? Sio kichwa, mwili. Afa kuua, si ndio? Samueli anakasirika, ndugu, maelekezo gani? Lakini siku hizi watumishi wa Mungu naambiwa usiishi na nini? Pray for someone, fuatilia. Unamwambia nani? Mama au treason man? Treason man nani? Nafasi. Unachokiombea unakiona, ukione rudi. Mungu anataka ving'ang'anizi. Taarifa kuhusu taifa. Namaliza. Amen. Amen. Dada Flora anamaliza. Ngoja nimalize. Lakini mnajua kwa mimi nisema sio mchele. Sawa. Nataka nimalizie. The point is seek for the information. Prayer without information ni kelele. Unaweza kuona kitu ambacho hakipo, una taarifa. Eti niombee, mimi naweza kuombea, nabariki moyo wake. Wangu mimi shupavu. Unabariki mpenzi, sina mpango wa kuoa. Unaelewa? Bariki una PhD. Sina huo mpango. Kuwa na taarifa. Maombi yanakuwa na tija yenye taarifa. Kuna watu hapo kwenye msoto, hatutaki kusota sasa hivi kwa sababu ya taarifa hatuna. Taifa inakuwa gumu, tunaombea taifa, taarifa hatuna kuhusu taifa. Unajua sasa hivi inatokea vijana egemeo. Hivi egemeo na egemeo. Dada. Kabisa. Tumetokea vijana egemeo. Unajua, kumbe ulikuwa ni mpango wa Mwalimu Nyerere. Ujamaa, nani anajua hiyo? Kwamba changu chako changu. Ndio maana kijana hafanyi kazi. Akipata maombi nimepata.
Ndio maana zamani mimi naambia zamani shuleni unaenda wewe, mikate, uji, daftari, vyote wapi? Shule. Nyerere huyu. Sasa hivi kijana mandazi mandazi sifuri. Ngoma iko kule na kango pale pyu. Kisa yule. Taarifa. Taarifa ndo pasi na maono, maono ndo taarifa. Elifazi, amen. Amen. Basi tuombe. Okay. Tuinuke. Tunaombea kitu gani? Tunamshukuru Mungu. Okay, basi tufumbe macho. Bwana tunakushukuru. Amen. Si ndio hiyo?